Mwenyekiti wa bodi ya shirika la IAS Tanzania linalohudumia watoto wenye ulemavu katika mikoa ya Rukwa na Katavi, Jackson Karuzi ametoa wito kwa jamii kuacha kuwatenga na kuwaficha watoto wenye ulemavu kama tatizo sugu kwa hivi sasa. Karuzi amezungumza hayo mara baada ya kukutana na wazazi wenye watoto wenye ulemavu katika wilaya za Nkasi, Mpanda na Sumbawanga ambao nao wametoa changamoto zinazowakabili juu ya kuibua makundi ya watoto kama hao. Taarifa kamili anayo mwenzetu Adolf Mbata kutoka Katavi.
Akizungumza na wazazi hao pamoja na watoto wenye ulemavu, mwenyekiti huyo wa bodi Jackson Karuzi amesema ipo haja ya kutoa elimu kwa jamii ya kuyaangalia makundi hayo, hasa watu wenye ulemavu wa ngozi, huku akitoa wito kutotumia mafuta ya ngozi wanayopewa walemavu kwa watu wasiokuwa na ulemavu wa ngozi.
Tunataka hata hapa vyombo vya habari tuwe navyo, tuende hata huko, hata kama sio leo jioni, hata kesho asubuhi, tueleze jamii hapa masuala ya unyanyapaa, watu wanakataliwa kupanga nyumba. Ni dhana tu ambayo ipo. Kazi yetu sisi kama bodi ni kutafuta njia mbalimbali ya kuelimisha na kutoa dhana hizi potofu ili watu waweze kuishi kwa amani. Watu wengine wanatumia hata haya mafuta ya kujipaka kwa watu wenye ulemavu wa ngozi. Watu wengine wameharibu ngozi zao kwa sababu nyingine wanachukua mafuta haya yanauzwa, alafu wao ndio wanajipaka. Vitu kama hivi vinahitaji tu kutolewa elimu na maonyo na mambo kama hayo. Kwa hiyo kama bodi, mimi kwangu binafsi kama mwenyekiti nimefurahi kuwa hapa, imenipa upana, uelewa mkubwa, na hata nikikaa sasa kwenye bodi nitaelewa.
Wakati huo, mkurugenzi wa shirika la IAS Tanzania Irene Shayo amekabidhi mafuta ya ngozi kwa watu wenye ulemavu kutokana na wengi wao kukumbwa na saratani ya ngozi wanapokuwa kwenye jua.
Kumtengenezea huyu mtoto tabia ya kwamba atakuwa ombaomba, atataka yeye apewe, aende tu afanye hivi apewe, aende afanye hivi. Wow. Lakini pamoja na kwamba tumekuja kwa ajili ya shughuli za kutembelea mradi, tulikuja na mafuta ya kuzuia mionzi ya jua kwa ajili ya watu wenye ualbino. Mafuta haya tumekuja nazo tubu zipatazo 150, ambapo kila tubu moja ni shilingi kati ya 15,000 mpaka 20. Tumegawa kwa baadhi ya wanafunzi na watoto wadogo, lakini pia tumegawa kwa watu wazima kwa kuwa tumeona kwamba nao pia wana uhitaji. Lakini
Baadhi ya walemavu wa ngozi waliopewa msaada huo wanasema yatasaidia kuwaondosha katika hatari ya magonjwa hayo na kuomba utaratibu uwepo kwa walemavu wengine.
Sisi tumepata mafuta, wale wenzetu ambao walemavu wa viungo sioni kitu walichopewa. Yes, wajue hilo. Kama sisi tuna changamoto ni nyingi sana, kuzielezea zitakuwa kidogo ni refu. Kwa hiyo wao wanaangalia cha kutusaidia walemavu wa aina zote.
Ni itapunguza zile athari za watu wenye ulemavu wa ngozi hususani saratani ya ngozi, kwa sababu imekuwa ni hatarishi kwa sisi watu wenye ulemavu wa ngozi tutapokosa hizi lotion. Kwa hiyo siku ya leo mimi nimefurahi kwa kweli.
Kutoka hapa Katavi, Adolf Mbata, TBC.